Shina la uchungu lisije likachipua ndani yenu, na wengine wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa kuna watu wanakuja kanisani, wanaabudu, wanatoka, kuna shina la uchungu liko ndani yao, na shina la uchungu linapokaa ndani yako halitakusumbua wewe tu, na wengine wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujaona mtu ana hasira, amegombana na mkewe, anaenda kuwawashia moto hadi watendakazi ofisini kwake. Yaani uchungu aliyopata kwa mkewe, hasira anaenda kumalizia kazini, kwa sababu ndani yake amejaza uchungu, ametoka nao nyumbani hadi kazini. Kwa hiyo anaenda kuwasumbua watu wengine walioamka na amani zao nyumbani kwao. Ndio maana anasema angalieni mtu asipungukiwe na neema, shina la uchungu lisije likachipua ndani yenu. Wengi tumebeba shina la uchungu. Tunakuja kanisani, tunaimba mapambio, tunafurahi, tunacheza na sebene, lakini ukitoka hapa bado unarudi na uchungu nyumbani. Mtu kauziwa kazini, lakini akirudi nyumbani hata mbwa akimkimbilia anampiga teke, kwa sababu kuna shina la uchungu linapokaa kwa mtu. Unaona wana maombi wenzako ni wachawi, unaona waimbaji wenzako ni wachawi. Bwana kuondolee leo hilo shina la uchungu.
Jesus Christ loves you.